None of your business.
Pole sana. Twende naye kule.
Endelea Chance.
Tunaenda wapi? Mimi naenda
Kwenye basi. Chance ungeendelea, mimi na
bana. Kwa place yangu peke yangu eh. Oh, mtu mkubwa mimi.
Sikia.
Oh, I would like to
Niki njoo au nataka kukaa.
wapi? Let's do the test.
Just that.
Hi Gigi.
Hey, oh, wow. How are you guys?
Fine, how are you?
I'm very fine. Unataka kutumia Kiingereza? Uko serious yo?
Yeah, niko serious.
Haya.
Umejitayarisha vipi na event ya kesho?
Actually for me it's not kesho. Ni kesho kutwa. So nimejiandaa kinyama sana. Naomba tu uhai uwepo. Sijawahi kufeli. Napenda kuperform. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho wakitegemea kutoka kwa Gigi Money?
Sitaki maswali yako magumu.
Okay, kitu gani ambacho watu wakitegemea?
Wategemea kila kitu kizuri actually mimi. Jamani makeup yenyewe hii, vitu vyenyewe fake bongo. Moja kwa.
Juu sana. Weke chini kabisa.
Okay.
Wekeni chini.
Nimejipanga kwa kiasi kikubwa kama msanii na kioo na performer and mabadiliko mengine mengine madogo madogo tu kwenye performance ambayo kwa wema mazuri watu watajifunza hapo.
Okay.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Gigi anavizingatia kwa sasa hivi kwa mwaka 2022, pale ambapo anapanda kwenye stage, labda mavazi, labda songs?
Mavazi tena.
Okay, songs.
Mavazi ya kuzingatia. Mavazi ya kuvaliwa.
Okay.
I mean, nahakikisha simkwazi mtu.
Okay.
Unielewa ya? And kwenye si ndio hicho tutaka kujua. Utafikiri nitachomwa beki. Kwa hiyo unapenda kufungia.
Kwa nini Gigi Money umekuwa ni unaonekana ni msanii ambaye hauamini mashabiki zako kama wanapokea nyimbo zako kama vile ambavyo unataka?
Okay, maswali.
Wewe unaamini? Wanapokea ninavyotaka.
Tujibu sasa.
Okay, sawa. Mimi naamini wanapokea wanavyotaka. Hawezi kupokea mimi ninavyotaka. Ninavyotaka mimi, nilikuwa nataka nigonge zile milioni 5 pa. Kama kina Diamond, kina HarmoniZe, ni milioni 1 one day, it was good. Thank you guys, you make me excited. Sasa mimi nakwama wapi? Mbona mfiki? Kwani milioni 1 mimi mbona mmenipa milioni 5? Ina maana nyinyi hamwezi kujihesabu. Mbona kwanza nyinyi mna viugi hapa tu sije simtanie bwana. So it's like inavunja moyo lakini inafanya mtu ujitume zaidi, right? Alafu inakera kwamba eti hii interview naofanya sasa hivi itaenda kupiga viewers wengi kuliko nyimbo yangu. I'm telling you the truth. So unajua kabisa watu wanaamini wewe ni muongeaji, msemaji, lakini sio mwanamuziki. So I wanna deal with their minds. Nimechoka kujizungumzia, kuongea. Unajua kuna muda najichetua mpaka nachoka eh? Kwa sababu tunataka wanielewe, lakini inauma deep down ni kuimba afu mtu akuamini kama unaimba, unajituma, watu hawaoni kama unajituma, una shoot, una bana na pua huko, unakaa na auto tune. Please, I'm too emotional.
Okay, Gigi.
Achana na muziki.
Umewahi kujutia kutoka kwenye video vixen na sasa hivi kuwa msanii?
Ah, we kukata kiuno kazi zaidi. Hapana, sitaki kujutia. I'm okay. Like my voice has a power. I can be a presenter, I can be Gigi, I can be society, I can be anybody I wanna be as long as wewe umenijulia mimi wapi kwanza?
Kwenye video vixen.
Ah, waongo.
Video vixen.
Kweli?
Ah, mi hata sikuanzaga na video, I can tell you that.
Ulianza nini? Mtangazaji.
Tafute kwa muda wako.
Okay, tutarajie labda kuja kukuona tena ukifanya video vixen.
Ela, that is about money. People like mastaa wakubwa Marekani wanatokea kwenye video, it's about money. Mimi nikilipwa vizuri sasa hivi kakangu, hata nikipewa na shoot hata na mzee baridi. Nafanya maigizo, maigizo it's the same thing about vixen. Unaigiza kwenye mziki, unaigiza kwenye filamu, ni tofauti. Lakini mimi maisha yangu yenyewe yote ni movie. Na nishakwambia Isidingo haijai kuisha. Is the need ndo mimi. So yani anything I'm doing as long as it's about talent, sio mambo ya kushushiana heshima. That's it.
Tumeona nani Amba amelalamika bwana, watu wamekuwa wanamrushia sana maneno baada ya yeye kuonekana kwenye moja ya video ya Konde pamoja na Angela. Una lipi la kusema juu ya hilo?
Sina lolote la kusema, huwezi amini. Like mi sijui hata vile sijaiona huwezi amini.
Ndio.
Okay, Gigi, I have a question.
Ila na nyimbo naijua. Mimi sio mtu ambaye niko very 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 interesting na kuangalia TV, music video.
Una lipi?
Like I'm a musician, napenda kuangalia vitu vyangu. Naweza nikashoot video hivi ninakaa nao naangalia mwenyewe like I can call myself I'm selfish, sawa, lakini najipenda sana mwenyewe kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo imenipita hiyo. And Kama ameshambuliwa watu wanakosea, ni kazi. Amber ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote kwa sababu ana maisha yake pia na ana maamuzi yake. So mimi sijui.
Okay, umejipanga vipi on like on educating
Yeah.
the mass ambao watakuwepo on the day of the event? Yani umejipanga vipi kuwaelimisha kupitia your performance on stage, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuangalia.
Kama unahitaji elimu, I have a nakuelewa. Okay, sidhani kama Harmonize atampa mtu pale muda wa kwenda kuelimisha umati wa watu waliolipia kuangalia show. First of all, second, kama nataka kuelimisha jamii, I have to work on that, on myself, not on that show. Mimi nimelipwa nikafanye performance. Mimi kama nataka kuelimisha jamii right now, it's not about hiyo show ndo nikafanye eti siku ndo ataniamini elimu, eti elimu yangu ni kubwa na IQ sijui nini. Au
What I mean exactly ni kwamba ukiwa una propose labda music and everything, obviously una put something ambayo umepitia labda kwenye music yako. So how ambavyo yani umejitayarisha kwenda kuiweka kwenye crowd?
ah bana, mimi sijajitayarisha, nimetoka sikuelewi.
Yeah.
Kia Mungu, swali lako gumu.
Ngoja nikusaidie kuliweka sawa.
Eh,
Anasema kwamba umejiandaje kama mtoto wa kike kuweza kutoa somo kwa wale watu ambao watakuwepo pale kama msanii.
hivi itakuwa ni siku ya wanawake, right?
Watakuwepo wanawake pia, sio?
No, hapana, tarehe 8 ndio siku ya wanawake. Wewe na mimi sio Mtanzania sahihi, eh?
Ni mwezi wenu pia wanawake.
Yeah, of course. Ah, maniga wozu, ngoja kwanza. Unajua nini? Elimu nitarudia nilichokijibu. Mimi am very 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 person ambaye nina msimamo wa ajabu. Nikishakwambia this is what I say, this is what I say. Siwezi kumwelimisha mtu tayari nimejiandaa kwa ajili ya performance. Unajua msanii, wewe ni mwandishi, ukiwa unakuja hapo na maswali yako kichwani for Gigi maybe, for Harmonize and everybody. Lakini mimi ikiwa nenda pale, me I'm not there to coming into it sijui ni kuelimisha. Mimi nakuja kukupa burudani, honey. You got this enjoyment. Hiyo elimu the school hujasoma shule, hujaelewa sekondari, chekechea. Nje kuelimisha mimi nimevaa zangu gauni langu la kushona. No, unaona kuna mkongamano, kuna semina, kuna sehemu maalum unataka kuelimisha watu waite. People are always there kwa sababu wewe maarufu una jambo lako unataka kuongea na jamii. Tena hata haigharimu. But we trust me, hiyo siku watu watakuwa tayari wana vyombo vyao. Ufike pale, mimi naitwa Gift Stanford. Unajua mimi kwenye maisha nilipita. We, makopo unayajua. No way, not for him that day. I think I will be more.
Okay, mimi na swali moja Gigi. Juzi kati hapa uliposti picha ukiwa na mpenzi wako, bonge moja la picha, na posti ile ulifunga comment. Kwenye caption pale kuna umenukuu mashairi ya nyimbo moja ya taarab inasema, kina fulani wamenuna wamenuna, wakiniona na mpenzi na wakera, na wapa pressure roho na warusha. Kama kuna mtu anateseka na penzi lako, ni kama vile ulitupa jiwe gizani. Ulikuwa unamlenga nani hasa? Mwisho malizia mlipa ada za mwanangu, afu ukamwekea na vimoji makopakopa hivi.
Eh, ndo yule nilompost. Si ndo nilompost mlipada yule au wewe?
Na kwa pale juu kama vile kuna mtu anateseka na penzi lako, kama kuna jiwe umetupa gizani, watu wakasema pengine kuna mtu unamlenga. Hebu tuweke sawa katika ile hapo.
Penzi langu. Nilisema penzi langu. Mimi najua na posti ni sawa. Ah. Eh, kwa hiyo ulikuwa unataka kujua nilomtupia jiwe gizani.
Yeah, maana watu wakasema pengine labda kwa sababu MO Jay juzi kati aliposti video akiwa na mpenzi wake mpya akamsifia sana, so pengine Gigi ameposti kuna nini lile.
Au kujibu mashambulizi.
Sasa mimi ninadharau sana. Sasa nacheka nini? Sasa sikia swali lako ndugu mwandishi. Leo niko very polite and I wanted to be polite till the interview ends. Wewe unahisi nilimlenga moja?
Na unaona ndio nimekuuliza.
Ah, ngoja let me ask you kwanza kwa sababu wewe ndio unachoamini, si ndio uchoongea?
Na mimi sikuamini hivyo, nikasema nikikuona nitakuuliza.
Mi siwezi kumlenga mtu ambaye nimemalizana naye. Kumbuka baada ya yeye nilikuwa na Marekani, nikatoka kwa Marekani, nikaenda sio kwa Mzambia, sio kitu gani, nikaenda kwa Nigeria. Toka Tanzania nilikuwa na Mnyarwanda, sijui yule atajua mwenyewe. So bro, I got plenty exes, eh? For me to just stuck somewhere for someone. Alafu sasa I can tell you, mimi yule hajawahi kuniacha. Mimi ndo niliondoka. Ndio maana ni shida sana yeye kunisaidia kwenye malezi kwa sababu I knew there's nothing good for me or my daughter or my future. So sasa hivi ndo niseme naumia guys, like nimeona future sana. Mimi na mpenzi, namkubali, I have 2 years. Sema nimepunguza tu kupost post sana wanaume. Vinaniharibia kwenye mambo yangu na venye mwa. Unaelewa? So kwa yeye kuoa aoe, hata sija kumuona babangu. Kwa hata yeye akioa mamangu mwenyewe nishamuona ametoka Kaolewa hapa, akaachika, kaoa huko. Kwanza sasa tujafanana na baba. Kwa it's something good. Uzuri ni kwamba ana sina mtoto naye, ndio hicho tunachokijua kwa sasa hivi. Sababu mtu kama umlei mwanao afu yani unaweza kuniambia mimi nataka kujua nini kuhusu yeye. Na sipendi hata maswali yake, yani naongea hivi kwa urefu isije katokea kakaangu kaniuliza. Simpendi physically, mentally, biologically. So kwa sababu anaoa, simpendi kwa sababu ni mtu ambaye ningejuaga naweza kumchagua baba mtoto wangu kwa akili yangu. Nilikuwa mdogo pia. I was 18. 18, under 18. 18 sio 18. Hiyo hiyo. Nilikuwa na miaka 18 na nimekutana naye. You can't tell me that mind is now there it is. So mi naweza kama huyu msichana aliongea naweza kuelimisha. Nahitaji muda kuongea na msichana ambaye anatamani kupata mtoto umri bado. My dear, the stress is too big. Oh. You better plan everything and chill and make sure. Wengi tunazaa na wanaume hatuwajui, na ukija kumjua hutaki kukubali ndo baba wa mwanao. My nigga, you have a baby with a ghost, believe it. So nataka kwa enjoy, yeah.
Gigi, unafurahia mahusiano yako ya kimapenzi ya sasa hivi kuliko mahusiano yako yote yaliyopita?
Yeah, sana, cause I can be normal, hamna manyanyaso. Unajua mimi nimepitia mahusiano mpaka mwanaume ananiambia una mwili sijui nini, yaani natamani kupungua. Unajua mimi nilikuwa mnene sana. I can tell tena na au tunaongea nilikuwa na mwili wangu mtoto wa mjini like. So unaona mtu akwambia ah, sijui unaonekana mkubwa, yani sipitii any problem of mental health. I can say I'm very niko kwenye level ambayo naweza nikakwambia sioni mtu yote kama ni mkubwa kuliko mimi. The love I get like from family, from kwa sababu nimeamua pia kuweka karibu watu wangu kuliko watu ambao nawasujudia hapo, hamna lolote, hamna chochote. So I'm like I just bring back to gift. Nilikuwa naishi Gigi Money sana hapa kati. So I just wanted to be gift, nione. Family still love me. I'm still a baby to my mama. I'm still the person. Trust me, just kutu kujifanya bad bitch, bad bitch wapi?
So ule ujumbe ulikuwa ni wa nani sasa Gigi? Je, watu ambao wanamnyemelea mpenzi wako ule uliouweka?
Upi? Wakina fulani wamenuna wamenuna, kina na mpenzi na pena na papasha na waluma. Sijui wakina nani. Mwenye jua giza ningekupata wewe ujue ndo wewe yule.
Au kuna watu wanamnyemelea shemeji yetu?
Actually sijawahi kuona. Wajaribu basi, unajua hata mimi nisipoona mpenzi wangu ananiona kama sio handsome boy. Wajaribu afu watajua wajue.
Hujawahi labda kuhisi labda kuna
Wewe jaribu, wewe una dada yako, mwambie dada jaribu kumdm kaka. Kwa shida iko.
Kwa hiyo huwa unakagua DM za mpenzi wako?
Easy, like I don't kagua anything. We just share wherever one life. Kama mtu unapika naye, unapakua naye, unalala naye, unaamka naye.